Na tukiachana na hayo ni kwamba kinara wa ODM Raila Odinga ataanzisha safari ya kuwaunganisha Wakenya taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao. Akizungumza katika kaunti ya Murang'a, Odinga alipuuzilia mbali wanaoeneza siasa za mgawanyiko na chuki na kuwataka Wakenya kuungana. Stephen Leto anatupasha zaidi.
Katika hafla ya tamasha ya wanamuziki iliyoandaliwa na mwenyekiti wa kampuni ya Royal Media Services, Daktari SK Macharia, kinara wa ODM Raila Odinga ambaye alikuwa mgeni wa heshima ametangaza kuanza kwa safari ya kuunganisha Wakenya kote nchini huku taifa linapojiandaa kwa uchaguzi mkuu ujao.
Sasa mambo imeanza kutoka hapa Gatanga kwa SK, mwenendo mpya. Juzi nilisema kuna kitu kingine itatokea, wengine walikuwa haamini, lakini ninatoka hapa mwenendo mpya ya kuunganisha Kenya kwa sababu ya ile handshake inatoka hapa.
Odinga ameongeza kuwa hatua hiyo ni ya kuipa maridhiano yake na Rais Uhuru Kenyatta msusuko mpya na kuhakikisha kuwa taifa linasalia kuwa kitu kimoja, nyuzi joto za kisiasa zikiendelea kupanda.
Na wiki ijayo tutakuwa kule Nyanza, alafu baadaye tutakwenda huko upande wa Western, alafu tunaenda Pwani, tunaenda kila mahali ya kuunganisha Kenya iwe kama kimoja. Uhuru nasimama pande ile, Raila pande hii.
Mkutano wa Odinga katika eneo la Ndakaini, eneo bunge la Gatanga, ukipokelewa na viongozi wa eneo la Mlima Kenya ambao wameapa kumpigia debe.
Sasa mwaka hii Jakom tutaita Kegia na yuko hapa, iko pahali itafika tuimbe wimbo moja tuseme umuthi ndauga reke tumanwo akorwo wi witũ reke tumanwo.
Wakati Rais Kibaki alikuja pande hii na Prime Minister Odinga, Wakikuyu tulisema jaba, kwa sababu yeye alikuwa amesema Kibaki tosha.
Hakuna watu wanaomba ruhusa ya kutembea Murang'a ama mahali pengine. Feel free. Wenda hii nchi umeitembea miaka mingi.
Viongozi walioandamana na Odinga wakiwataka wenyeji wa Mlima Kenya kumuunga mkono Odinga na Rais Kenyatta, ishara nyingine ya kujiunga na kinyang'anyiro cha urais mwaka ujao.
Let's accept that the democratic principles that he fights for are the democratic principles we want as a nation called Kenya.
You know there are people who are coming into Central Kenya with handouts. Sisi tungetaka kusema na kuwaambia hivi, sisi watu wa Mlima Kenya tunajua kujifanyia kazi.
Naona wale wabunge wengine wanatembea pale nje wanatangatanga, wanasema sisi tunasimamia wale watu wanyonge.
Wasanii waliokongamana hapa wakitakiwa kutumia talanta zao kuimarisha amani nchini kabla na baada ya uchaguzi.